Mwa watu wanaoongoza ile kampeni ya hatuchezi ng'oo. Steve Mguto jana alikuwa kwenye mic, nafikiri umebahatika kumsikia. Maoni yako yapi kwanza ya Steve Mguto?
Unajua sisi kama Young Africans ni timu ambayo kiukweli kwanza tunastahili pongezi sana kwa sababu ya uelewa mkubwa wa soka, sawa, ya mapenzi makubwa na ukuaji wa soka letu la Tanzania, lakini pia kwa maendeleo ya soka letu. Kwa hiyo kwanza inabidi tupate pongezi sana kwa sababu kupambana vita ambayo watu wameidhamiria na wameamua kuungana kupambana na wewe sio kitu kidogo. Young Africans tumekuwa tukichukua makombe back to back mara ya tatu sasa, na hili litakiwa liwe la nne kwenye mazingira magumu sana. Viongozi wa TFF na bodi ya ligi wote walikuwa ni maadui zetu na wapinzani wetu namba moja, na hiyo anayoonyesha waziwazi katika kila nafasi ambayo wanatokea kuipata mbele ya wanahabari, mbele ya Wanatanzania. Wanajaribu kuonesha umma kwamba wao wana visasi, wana vinyongo na Young Africans, hawaipendi Young Africans. Lakini ndio maana nasema inabidi tuisifie sana Young Africans kwa sababu tumechukua vikombe katika uongozi huo huo. Tunamshuhudia mzee wetu Mguto jana, pamboi kabisa kutoka Tanga. Maneno yale kuongea kama kiongozi wa soka, kama kiongozi wa bodi ya ligi, maana yake ni kama vile unaamua kukomoana. Unacheza mchezo wa kukomeshana, kukomoana. Sasa wamekuwa wakiyatoa maneno hayo day after days. Sisi tumekuwa tukiwaelewa. Uzuri tushajua tunayepigana naye adui yetu ni nani, amebeba silaha gani na ana dhumuni gani. Kwa hiyo sisi tumezoea kuyaona maneno yale, tumezoea kuona uzalishaji ule, tumezoea kuona ugomvi ule. Ni vitu ambavyo kiukweli vinatia aibu. Mzee Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi.